Kwa sababu mimi naiamini timu yangu, unaona. Licha mwanzoni ilifungwa kule ugenini Chamazi, ila mimi na imani pointi 3 Yanga wanaziacha nyumbani. Mimi na uhakika kwa sababu kwenye ligi wenyewe sio wageni, kwenye ligi ya nyumbani. Sawa. Kwa mimi na imani tutashinda tu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu wachezaji wacheze kwa mafunzo ya kocha, pia wacheze kwa nidhamu. Na mimi na imani tu hii mechi kila timu inahitaji pointi 3. Mashabiki wa Mashujaa, mimi nachoambia tu ni kwamba tuisupport timu yetu hapa nyumbani na tuamini kwamba timu ya nyumbani itashinda.
Nyinyi mnajiita mapigo na mwendo, si ndio? Sasa mimi naitwa kizazi kilicholaaniwa 26 kipaji, natokea Njombe, sawa?
Ndio sisi.
Mfalme wa Bena ndugu yangu. Begi liko wapi?
Sasa blaza.
Lete begi. Nimebeba migebuka ipo. Ndugu yangu.
Hiyo gusa achia, sawa?
Yaani leo utapigwa alafu unalala.
Hiyo gusa achia.
Yaani umesikia? Mimi naitwa gusa achia twende kwao, si ndio? Nagusa na achia nakuja kwako. Alafu wewe mapigo na mwendo nakupiga alafu unalala. Nina migebuka ipo hapa. Baada ya game njoo nitafute ndugu yangu. Nakupa 10,000, nakupa na migebuka. Iko wapi begi langu ile?
Blaza, gusa achia.
Umesikia? Nimejaza iko wapi?
Gusa achia sio Kigoma.
Liko wapi? Lipo hapo. Sikia, nakupa namba yangu tukimaliza.
Gusa achia ni huku.
Umesikia?
Gusa achia sio Kigoma kaka.
Nikimaliza game. Ah, tulia. Nisikize mimi sawa? Nikimaliza game naomba unitafute sawa? Nitakupa shilingi 10,000 ukishinda.
Sasa blaza,
Namba nakupa, nampa namba huyu, nampa namba.
Wala sikia nikusaidie rafiki yangu. Subiri nikusaidie rafiki yangu.
gusa achia sio Kigoma.
Sikia nikusaidie.
Tulia, msikize.
Hamna mshabiki yoyote wa Mashujaa. Wewe ni shabiki wa Koro Madunduka.
Ah, wewe amna.
Ndo maana yake umepoa baba.
Dunduka ambao umesaidiwa.
Mimi ni Mashujaa.
Nyie ndio watu pekee ambao mnabebwa na marefa.
Mimi lazima niwe mzalendo wa timu yangu.
Game ya Namungo juzi pale mlibebwa na marefa, mkapewa kadi na kadi imefutwa Derrick Mkombozi.
Na kadi mafuta una taarifa hajui.
Hakuna mtu yote.
Mimi siwezi kusapoti wa nyumbani.
Sikia.
Hamna mzalendo. Wewe ni Dunduka au ni Koro?
Blaza.
Umenigusa hii.
Wote ni makoro.
Nasema hivi,
Wote ni makoro.
Mmoja baada ya mwingine.
nachokizungumza mimi hapa, Mashujaa watachia pointi kwa sababu na wenyewe wamedhaminiwa na hawa.
Twende.
Na
Ah, check ndugu yangu.
Uongo huo.
blaza.
Kama GSM kama inawauma.
Ah, tulia.
Nachokizungumza mimi, kwa sababu mpira ni ushabiki,
Tulia.
Blaza, Mashujaa point hizi
kila mtu ana uwezo wa kushabikia timu
Umesikia?
hapa nyumbani zipo.
anayoitaka. Lakini nachoamini mimi,
Zipo kwa Mashujaa point hizi.
Sikia.
kutokana na mikakati wanaofanya GSM ambao ndio Yanga hao wamekuja kuchukua pointi 3 za bure.
Kwanza mimi ninavyojua mzee wangu, wewe mwenyewe unatamani GSM akudhamini. Uongo kweli?
Umesikia? Siwezi kudhaminiwa mimi na GSM.
Ah, unatamani
Tulia.
Mimi sidhaminiwi.
akudhamini. Unatamani akudhamini.
Mimi nakataa.
Umesikia mwandishi?
Na ndio maana timu ambazo hazidhaminiwi na GSM.
Nina ushahidi, umesikia? Kama mimi nawadhamini hadi yeye basi nimemdhamini. Wewe ni mteja wangu.
Narudia tena.
Sikia, huyu ni mteja wangu huyu.
Mimi timu ambazo hazidhaminiwi na GSM wakienda hawa Yanga hao, hawa utopolo wanaenda kukaa.
Sawa, Dunduka, mpigeni makofi Dunduka anayebebwa na
Mpige.
Umesikia?
marefa.
Sikia.
Hawa lazima wakae.
Umesikia mwandishi?
Anayebebwa na marefa.
Tulia. Umesikia?
Narudia tena.
Kizazi kilicholaaniwa.
Mwandishi wa habari, narudia tena.
Ngoja niongee basi.
Hapa ni Kigoma. Kama tayari hawa Mashujaa wangekuwa hawajadhaminiwa na hawa GSM, hawa wasingeweza kuchomoka.
Haya.
Tulia, umesikia?
Hata kwa nini? Hapa watu wanakula migebuka, hapa watu wanakula dagaa wabichi, hapa watu wanakula masembe.
Wewe ni Mashujaa ni Simba? Wewe umekuja kushabikia Mashujaa Simba. Simba Mashujaa.
Mimi Simba mnyama.
Sasa umekuja
Umesikia mwandishi? Umesikia?
Mnyama.
Sikizeni.
Piga makofi kwa mnyama.
Tulia. Umesikia?
Piga makofi kwa mnyama.
Umesikia?
bwana refa huyo na kadi tumefuta.
Yes, anasema tulia. Umesikia? Hawa nisikize.
Ah, usiondoke, usiondoke Dunduka, Dunduka
Njoo.
Siondoki.
usiondoke.
Mteja wangu umesikia? Anasemaje?
Usiondoke Makoro.
Mimi siondoki.
Tulia kwanza. Umesikia? Anasemaje? Mimi nanunua game ndio. Mpaka sasa nimempiga vipigo vitano huyu. Hajapona hata kimoja. Basi na wewe unamnunua Na wewe na raundi nasemaje?
Kwa mpaka sasa
Tarehe 8.
Narudia tena. Narudia tena.
Tarehe 8 haki ya Mungu naua mtu.
mtu pekee.
Naua mtu. Tano kama na issue ya kona imeanza.
Sasa mbona unasema?
Njoo kaka.
Kwanza
Njoo.
Ongea kwa kujiamini.
Ongea kwa kujiamini, tulia.
tuwe wastaarabu. Hivi ni vyombo vya habari.
Wewe ni mwali wetu.
Kwanza muelewe.
Ongea. Ongea, twende.
Unajua sisi wasomi, sisi watu wa Simba ni watu wasomi wenye uelewa.
Wasomi gani? Una uelewa gani? Unaelewa gani?
Hivi vyombo vya habari.
Yaani unabishia ukweli.
Msomi wa nini?
Hivi vyombo vya habari.
Wewe unasoma nini?
Unaelewa gani?
Narudia tena.
Unaelewa nini?
Hivi vyombo vya habari.
Msomi gani?
Naomba muirushe hii taarifa hii.
Yeye ni msomi.
Sawa?
Msomi gani?
Sikia, amejiita msomi blaza.
Naomba muirushe taarifa hii.
Amejiita msomi. Umesikia?
Hawa
Anajiita msomi.
kama wangekuwa hawajadhamini hawa Mashujaa GSM.
Wamepewa penalti, umesikia? Wanapewa penalti dakika 96.
Wewe
Narudia tena.
Dakika 3 zimeongea, anapewa penalti dakika 96.
Subiri basi.
Ndio anashinda goli, ndio
Subiri basi.
huyo
unaita ule usomi gani wewe?
Nikuachia basi uhubiri, mimi nije kutoa
Hana usomi wote ndugu yangu.
kwa sababu
mawaidha.
Ondoka.
unaongea ujinga ambao hueleweki.
Ondoka. Sikia.
Unaongea tumbaku.
Watu ondoka.
Tukua kwenye interview umeingilia.
Unaongea Umeingilia, hana akili.
Umeingilia kwenye interview.
Huyu ana shida. Hapo.
Tukutane tarehe 8.
Tarehe 8 kufanyaje?
Tarehe 8.
Ndio mtajijua.
Watu pekee ambao tumezoea kuwafunga ni nyie.
Kila siku tarehe 8. Kila siku unapania.